Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 17 ya mwezi wa 4 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano. Ni kualike kunako udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni TAMISEMI yatangaza bajeti ya wananchi ni ya trilioni 10 kujenga zahanati 289, madarasa maabara sekondari 184, mikopo 10% yarejeshwa, MRC watushwa maagizo 7. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Samia awapa Kilombero mbegu tani 189, Majaliwa akemea upotoshaji mafuriko Rufiji. Habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika wafanyabiashara 2200 kupangwa soko jipya Kariakoo. Habari katika ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika Nape tuunge mkono juhudi za Rais Samia. Habari katika ukurasa wa 3. CCM yaegemea dharau kwa watendaji wa serikali. Habari katika ukurasa wa 8. Polisi yasitisha usafiri wa mitumbwi Rufiji. Habari katika ukurasa wa 19. TIC yatangaza vivutio uwekezaji AFCON 2027. Habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika bandari yasafirisha korosho za bilioni 400. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia bajeti ya TAMISEMI inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili ikipambwa na picha ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akizungumza na wananchi wa halmashauri ya Mlimba wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro baada ya kukagua athari zilizosababishwa na mafuriko yaliyotokana na mvua zinazoendelea kunyesha nchini. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, usome kwa undani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele: uchaguzi wa kanda Chadema, MSIGWA SUGU MNYUKANO, makada wanawake Mbeya wamchukulia fomu MSIGWA, wakodisha Costa kumpelekea hadi Iringa, mwenyewe afunguka akiweka msimamo, SUGU avuta pumzi. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika vipaumbele 7 vya TAMISEMI trilioni 10. Mchengerwa atangaza neema ajira mpya kwa utendaji wa kata na vijiji, huku mikopo ya vijana wanawake ikirejeshwa. Wabunge waliobovu wa barabara wakomaa na TARURA. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti hili ikiandika barabara, ubovu wa barabara hasa vijijini umekuwa kilio kikubwa kwa wabunge kwa TAMISEMI. Majiji 10 mikopo ya vijana na wanawake kuanza Julai kwa kuhusisha majiji 10 kwa majaribio. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika kibidi uchaguzi usogezwe mbele ili tupate katiba, wakati taifa likitarajia kuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa baadaye mwaka huu na uchaguzi mkuu mwaka 2025. Wito wa kutaka katiba mpya bado. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 18 ukipambwa na picha ya Hashim Rungwe. Gazeti hili limeandika kinana viongozi CCM si wakejeli watendaji serikalini. Habari katika ukurasa wa 6. Mambo aliyoyabaini CAG sekta ya afya, bodi ya mikopo hatarini. Habari katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5. Heka heka Zanzibar, petroli ikikosekana shughuli za simama. Habari katika ukurasa wa 26. Gazeti hili limeandika Watanzania na manufaa ya muungano. Habari katika ukurasa wa 18. Na hivi ndivyo ambavyo wameandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia kufungua fursa mpya Uturuki, kuanza ziara kwa mwaliko maalum wa rais wa nchi hiyo leo ni baada ya miaka 14 kupita. Makubwa yatarajiwa sekta tofauti. Habari katika ukurasa wa 4. Mbwa wa bandarini da waibua jambo bungeni. Habari katika ukurasa wa 4. Adakwa na polisi akituhumiwa kumwingilia kuku hadi kumuua. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mufti ampongeza Rais Samia. Mwinyi ulinzi wa tunu za taifa. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira limeandika rais ametoa tani 189 za mbegu waziri mkuu. Habari katika ukurasa wa 4.
Masauni aonya wanaotumia mitandao kutokana viongozi, habari katika ukurasa wa 3. Mkuu wa jeshi la Israel hapa kulipiza kisasi shambulizi la Iran, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika wataalamu washauriwa kufanya uchunguzi wa vipimo kwa umakini, habari katika ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mikopo halmashauri sasa kuja kivingine, kuanza majaribio mamlaka 10 kamati hadi vijijini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika serikali yasikia kilio cha wafanyakazi kikokotoo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Manunguniko ya malipo lawama ubomoaji nyumba bonde la Msimbazi, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika uhaba mkubwa wa mafuta ya petroli watikisa Zanzibar, habari katika ukurasa wa pili. Ripoti ya CAG ya baini ulaji wa mabilioni, habari katika ukurasa wa 3. Kioja mwalimu akitimua mbio kukwepa wadai waliofika shuleni, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Man City kamili kuivaa Madrid leo, habari katika ukurasa wa 22. Pochettino akerwa na utoto wa wachezaji, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Benchika achambua washambuliaji, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maagizo ya Rais Dr. Samia kwa waathirika wa mafuriko, aelekeza serikali iendelee kuwahudumia wananchi, aridhia kutolewa tani 189 za mbegu za mpunga, mahindi, alizeti lengo zisambazwe kwa wakulima wa wilaya ya Kilombero Morogoro. Atoa pole kwa wananchi waliopata kadhia hiyo iliyosababishwa na mvua zinazoendelea kunyesha nchini. Awataka Watanzania kuwa watulivu wakati hatua mbalimbali zikiendelea kuchukuliwa. Habari katika ukurasa wa pili. TAMISEMI kutumia trilioni 10.12 kufanikisha vipaumbele 12. Habari katika ukurasa wa pili. Dr. Biteko aeleza uwekezaji umeme. Habari katika ukurasa wa 5. Dr. Kikwete awasa vijana kuimarisha EAC. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya TAMISEMI 2024 2025 inapatikana kwenye ukurasa wa 7 hadi ukurasa wa 16. Filamu ya The Royal Tour yaongeza watalii zaidi. Habari katika ukurasa wa 5. Wenye tabia ya ufitini CCM hawana nafasi, Dr. Nchimbi. Habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Nalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mkuya asisitiza matumizi ya teknolojia katika ukaguzi. Habari katika ukurasa wa pili. BAKWATA yapongeza kuimarisha muungano. Habari katika ukurasa wa pili. Ulega ahidi mashirikiano uzalishaji mwani. Habari katika ukurasa wa 3. Changamoto ya uhaba wa mafuta idhibitiwe wananchi. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Dr. Mkuya asisitiza matumizi ya teknolojia katika ukaguzi. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wanaochafua viongozi mitandaoni kukiona. Habari katika ukurasa wa 3. Israel shambulizi la Iran litajibiwa. Habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia atimiza ahadi ya umeme. Waziri Biteko asema sasa hakuna mgao tena, aziwashia taa nyekundu kampuni tanzu za TANESCO, ataka wataalamu kutumia maonesho kutatua kero. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika mikopo makundi maalum kurejeshwa Julai 24. Habari katika ukurasa wa pili. TAMISEMI yaomba bajeti ya shilingi trilioni 10.125. Habari katika ukurasa wa pili. Serikali yatakiwa kuhimiza elimu kilimo ikolojia nchini. Habari katika ukurasa wa 5. Serikali yatoa tamko mbwa kutumika kukagua abiria. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania yashauri Afrika kunufaika na kundi la G20. Habari katika ukurasa wa 3. TMA yatoa taarifa mpya kuhusu hali mbaya ya hewa. Habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Nalo gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatano leo ni Mchengerwa aomba bajeti ya trilioni 10.12 TAMISEMI aweka wazi vipaumbele vya bajeti kwenda kujenga barabara, shule, madaraja na vituo vya afya. Mikopo ya vijana wanawake sasa kicheko kuanza kutolewa Julai 24.
Uchaguzi serikali za mitaa kutumia shilingi bilioni 17.79. Habari katika ukurasa wa 7. Gazeti limeandika neema lukuki ziara ya Rais Samia nchini Uturuki leo, uwekezaji utalii, elimu, afya, michezo kuguswa. Habari katika ukurasa wa 6. NMB ilivyong'arisha afya mama mtoto kanda ya Ziwa. Habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika changamoto ajali majini Afrika kutafutiwa suluhu ya kudumu. Habari katika ukurasa wa 6. Dr. Biteko ahadi ya Rais Samia umeme wa kutosha yatimizwa, hakuna mgao tena. Habari katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata kwa michezo na burudani lenyewe limeandika mkwara mpya kambini Yanga Sports Club, ijayo ni ligi kuu bara Jumamosi Aprili 20 ni Yanga dhidi ya Simba kwa Mkapa. Gazeti hili limeandika kocha awapa dawa Simba. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rayvanny awazidi Mondi hamo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ubingwa EPL kompyuta yamaliza utata, timu tatu juu, kila moja imebakiza mechi 6 kumaliza msimu, itakuwaje? Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bayern Arsenal kumekucha, undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mapambano kufuru zaidi, undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwanaspoti limeandika UEFA leo Jumatano ni Manchester City dhidi ya Real Madrid saa 4 kamili usiku Etihad. Lakini pia gazeti hili linayo hadithi ya jana dume inayopatikana kwenye ukurasa wa 16, ikiwa leo ni sehemu ya 9. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu, nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Simba yakimbilia Zanzibar. Kikosi kamili cha Simba kimesafiri jana kwenda Zanzibar kuweka kambi kujiandaa na mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya wapinzani wao wakubwa Yanga utakaochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Jumamosi. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika magwiji watabiri mechi ngumu Yanga Simba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wadau riadha wamkingia kifua Geay, Shusho amkumbuka Osinachi, habari katika ukurasa wa 21. Teta amvuta Haynes Arsenal, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake nyuma limeandika Benchika awachambua washambuliaji ligi kuu, asisitiza huku akiongoza Simba kambini Zanzibar, asema tatizo hilo si habari katika ukurasa wa 23. Mzize atamani kuifunga Simba, habari katika ukurasa wa 23. Bayern yamtaka Zidane, habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wake mbele limeandika usiku wa UEFA leo ni Arsenal versus Bayern, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku. Man City dhidi ya Real Madrid, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako gazeti Nipashe mwanga wa jamii usome kwa ndani zaidi. Namaliza na gazeti wa Machinga katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani, lenyewe limeandika Simba Yanga mechi ya maamuzi Jumamosi, maji safi awataka wana Simba kuwa utulivu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti wa Machinga. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha urukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa nasi.